Jana nilikuwa naongea na dada mmoja yuko Mwanza. Akaniambia, "Prophet, naomba uniombee." Nikamwambia, "Shida nini?" Akaniambia, "Ukinisaidia hapa nitakushukuru sana." Nikamwambia, "Shida nini?" Akaniambia, "Ili unielewe, subiri." Picha kwenye WhatsApp. Anaonekana vizuri. Alafu anakuambia bila kutumia jicho la kinabii, niambie na kasoro gani? Jamani, ushaambiwa bila kutumia jicho la kinabii, utaangalia vitu gani? Si utaangalia muonekano. Muonekano, anaonekanaje, reception, mwili Mungu kamuumbaje. Alafu unatoa majibu, utajikaza useme Bwana amenionyesha wewe ni mrembo. Hakuna, unaongea ukweli. Ya, sijaona tatizo lolote, uko vizuri. Kaambia asante prophet. Sasa tumia jicho la kinabii. Kwa nini mwanaume akija na mimi havuki miezi mitatu anaondoka? Kwa nini mwanaume akija, yani havuki miezi mitatu anaondoka? Na hatugombanagi, sijawahi kugombana na mwanaume. Ila miezi mitatu na hesabu kabisa. Akija mwezi wa 7, wa 10 niko single. Na sipati mwingine mpaka ipite miezi, ikiisha tu mwingine huyu hapa. Na wote ni watu wa maana. Lakini mwezi wa kwanza raha, mwezi wa pili raha, na pesa lichuji, mwezi wa tatu raha, katika namna ambayo ushangai mawasiliano kimya nakata. Na ukimuuliza nakwambia niko sawa, hamna shida yoyote, lakini ndio imeisha hivyo, harudi hakutafuti, ndio imeisha. Kila ukimtafuta nakwambia niko sawa, nimejichunguza, nimeangalia na kasoro gani sina. Kwetu watu wako sawa, ni mimi peke yangu. Hebu kama prophet utasema kuna uchawi hapo, labda hujaoga vizuri. Inaingia akilini. Alitanguliza picha akamwambia niangalie kwanza, usitumie jicho la kinabii. Hii inakuambia nini? Watu hapo kazini. So usikute naye aliyokutana na mtu fulani akapendwa vizuri akapendeka, alafu akaja akamuumiza. Jamaa akamwambia hamna shida, acha niende sehemu. Akaenda sehemu, akamwambia mganga, nitengenezee huyu dada Agnes. Haitwa Agnes, ni mfano tu. Nitengenezee huyu dada Agnes asipate amani katika mahusiano, asidumu katika mahusiano. So kama ulikaa naye miezi mitatu ukamuumiza, naye amekutengenezea hapo, huvuki. Hii dawa yake si Baba katika jina la Yesu naomba utakaso juu yake. Huyu inabidi aje tumpige sala ya toba, tumuombee deliverance, tumuingize kwenye ubatizo, tubadilishe identity ili asili yake kwa mganga ipotee. Hakuna namna unaweza kubadilisha asili ya mtu kama hajaingia kwenye nini? Maji, akazaliwa mara ya pili katika maji. Kwa sababu tukikuombea kawaida, Yesu ameingia, lakini nafsi ni ile ile, identity ni ile ile. Umekuwa kiumbe kipya, lakini ni rohoni, sio mwilini. Bila sema hivi, je, hamjui kwamba tulikufa na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo? Sio kitendo cha kumzika katika maji na kumuibua. Tumeshapoteza identity yake kwa mganga. Mganga akitoa mashambulizi, inasema kitu kingine. Child of God. Mtoto wa Mungu. Harogeki tena huyo. Na ndio maana kuna magonjwa mengine utaombewa, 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 itashindikana. Ukikubali kabisa na kuamini ukabatizwa, ugonjwa unaacha kwenye maji, unaibuka ukiwa mpya. Amen.